Zunguka katika ziara pamoja na mambo mengine yote na kazi kubwa aliyoendelea kuifanya, hakusahau kutukumbusha swala la kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kufuatia uchaguzi ulioko mbele yetu wa serikali za mitaa. Kila mahala alitukumbusha Mheshimiwa Rais, na alisisitiza kwamba ni haki ya msingi kila mwananchi mwenye sifa na vigezo ajiandikishe na hatimaye siku ya kwenda kupiga kura aende akapige kura. Lakini si tu hivyo, yule anayejipima kwamba ana uwezo wa kugombea nafasi mbalimbali kwenye nafasi za uongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji, kwa mwenyekiti au mjumbe wa mtaa au wa kitongoji au wa kijiji, basi nafasi ziko wazi ya kuchukua fomu. Kwa hiyo kwa jambo hilo, na sisi kama viongozi wa chama tunaendelea kusisitiza kwa wananchi wetu kwamba lazima tujitokeze kuja kujiandikisha. Leo nimekuja wilaya Mbinga kushiriki kama mkazi wa eneo hili la kata ya Masumuni, mtaa wa Mji Mwema, kuja kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Nimefika kwa katibu wa chama wilaya, amenipa taarifa kwamba katika zoezi linaloendelea la uandikishaji linaenda vizuri sana, wananchi wanajitokeza kujiandikisha. Na hivi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa wale wote waliojitokeza kujiandikisha toka zoezi hili lilipoanza mpaka sasa linakaribia kuhitimishwa tarehe 20 ya mwezi huu, kuanzia tarehe 11. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwapongeza sana. Basi ni wajibu wa viongozi wote tuliopo katika mitaa, tuliopo katika kata, tuliopo katika vitongoji kuhakikisha tunawakumbusha wale wananchi ambao wanasubiri siku za mwisho mwisho. Ninaamini kwa hamasa iliyojitokeza, na ninazo taarifa kwenye wilaya zingine kama Tunduru Namtumbo, Songea mjini, Songea vijijini na Nyasa, wanakwenda vizuri sana. Na tunaendelea kufuatilia taarifa ya takwimu, na tukizipata tutaendelea kuwaelezeni kwamba kwa kweli hatua iliyofikiwa ni hii. Lakini at least kwa leo, kwa hapa Mbinga nilipofika, naweza kuwaeleza hayo kwamba Mbinga vijijini wanakwenda vizuri sana, hamasa imekuwa kubwa. Mbinga mjini wanasubiri siku za mwisho. Sasa siku za mwisho zinakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo nitoe rai yangu kama kiongozi kwa wale wananchi na wakazi wa Mbinga mjini, wale ambao bado hawajaja kujiandikisha, watumie fursa hii sasa ya siku tatu zilizobaki waweze kuja kujiandikisha, na ili kila mmoja mwenye sifa ya kupiga kura na mwenye sifa ya kuchagua au kuchaguliwa basi aweze kutimiza wajibu wake, haki yake ya msingi muda ukifika.